Leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2020, mbunge wa MufindiKusini Mheshimiwa DavidKihenzile katika ziara yake ya kutazama miradi inayotekelezwa amefika kata Mtambula kijiji cha Nyakipambo na kujionea ujenzi wa daraja linalounganisha wanakijiji katika kata hiyo.
Kama unavyofahamu, mwaka huu mwezi wa pili kwenye huu mto wetu mto Msolwa ilivunjika daraja hapa, kwa likawa halipitiki. Ina maana tukapata daraja la muda kama unavyoona pale, na kwa bahati mbaya zaidi haikuwepo kwenye bajeti. Serikali yetu kupitia wakala wetu wa barabara vijijini TARURA walifanya jitihada za dhati na nawapongeza kuhakikisha kwamba wanaanza mchakato kupata japo fedha kidogo ili tuweze kujenga daraja hili. Ujenzi umeanza mwezi wa 10, na kama unakumbuka kipindi cha kampeni kile tuliahidi tutajenga daraja hili ili wananchi waweze kupita. Na bahati nzuri serikali ikaanza mchakato, wakaanza kulijenga, ndipo kwenye hatua hii. Kwa leo nimefika kuangalia hali ya ujenzi inaendaje. Nimeambiwa ujenzi unaenda vizuri. Changamoto ni ile spidi ya vifaa kufika kwenye site, kwa sababu daraja hili linajengwa kwa force account. Wito wetu kwa wenzetu wa TARURA, kwa dhamira ile ile njema ambao walipambana usiku na mchana kushirikiana TARURA mkoa na taifa kuhakikisha kwamba wanaanza ujenzi huu sasa, angalau ikamilike mapema iwezekanavyo. Kama unavyofahamu kipindi hiki cha mvua watu wetu wanateseka, na si ajabu daraja ile pale la muda, huwezi jua inaweza likaondoka. Kwa wito wangu ni uongozi wa TARURA pamoja na watendaji waongeze spidi kubwa zaidi ya utendaji ya kuhakikisha kwamba daraja linakamilika. Lakini pili, wananchi tumewahamasisha, tayari wameshakusanya mawe huko vijijini. Lazima pia spidi ya kusanya yale mawe iongezeke ili yaweze kufika site na daraja likamilike, kisha kazi ikamilike, halafu tuweze kutumia daraja letu.
Akizungumzia maendeleo ya ujenzi wa daraja hilo, afisa mtendaji wa kata ya Mtambula amezitaja changamoto mbalimbali zinazoendelea kukwamisha ujenzi huo.
Hili daraja linaendelea vizuri na ujenzi. Tuna changamoto kidogo, tumekusanya mawe pamoja na wananchi ambao yapo huko polini maeneo ya mashambani. Kwa hivyo tunasubiri watu wa TARURA wakati wowote watuletee gari, wameahidi wataleta gari kwa ajili ya kusomba mawe. Tutapakia sisi kwa nguvu ya wananchi, lakini wao wataleta gari. Lakini bado hapa tunasubiri saruji ambazo mpaka sasa unaona mafundi hawapo site. Tunasubiri walete saruji ili kusudi mafundi waanze kujenga. Kwa hiyo changamoto ni kwamba daraja hili haliendi kwa spidi sana kwa sababu ya vifaa bado havijafika site.
Pia tukapata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa kijiji ambaye alitoa pongezi kwa ujio wa mheshimiwa mbunge na kusisitiza kuwa daraja hilo linakwamisha shughuli nyingi za kiuchumi.
Nishukuru tu amekuja mbunge wetu ambaye amekuja kuona changamoto ya daraja ambaye daraja inaendelea, shida ambaye tunapata wananchi kwa ajili ya kuvuka. Najua juzi hapa imenyesha mvua, maji yameanza kujaa, tumeanza kuhangaika, ingawa tumetengeneza daraja mbadala, hatuelewi kwamba litatufikisha mpaka muda gani. Mimi nishukuru tu mbunge kwamba ataendelea kulikagua na kuliendeleza ili pengine tuone changamoto hiyo. Wananchi hapa wameathirika kwa ajili ya maendeleo ya kusafirisha mazao pamoja na mali ghafi ambazo walikuwa wanazitumia, lakini hii daraja imeathiri sana mambo mengi, hata uchumi kutoka kijiji na kijiji. Wanaliomba ili daraja lingeisha mapema ili pengine likaendelea kutoa mapato mapya.